Kumekuwa na utata mkubwa ambapo sasa imeonekana kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa, na kupitia kwenye mitandao ya kijamii pia kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kimetoa taarifa za onyo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda baada ya kuonekana kwenye video akitoa kauli za udhalilishaji dhidi ya mtumishi wake wa kike kutoka Longido. Tukinukuu hapa kile ambacho wamekizungumza, sema tumepokea kwa masikitiko video inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Arusha akimdhalilisha mtumishi wa jinsia ya kike kule Longido. Tumekemea vikali kauli hizo hasa kwa mtu yeyote ama mkuu wa mkoa. Aidha, LHRC imemtaka Makonda kuomba radhi na kuacha tabia hiyo kwa sababu itaweza utu wa mwanamke na kushusha juhudi za kutetea haki za wanawake, huku ikieleza kuwa viongozi kama yeye wakitoa kauli zinatoa mifano mibaya kwa watu wengine. Kupitia video hiyo, RC Makonda amesikika akimtaka mtumishi huyo kuzungumza vizuri na sio kama anaongea na mtu anayetaka kumposa au yuko kwenye kitchen party au na pia RC ana mke mzuri. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Makonda mara baada ya kuona kwamba yule mtumishi alikuwa akiongea kama anakuwa kama anaongea kama yuko kwenye mahusiano hivi, lakini LHRC basi wakawa wametoa onyo kali zaidi kuhusiana na hicho ambacho alikuwa amekifanya Paul Christian Makonda. Mimi naitwa Ezekia Mtewele na kuachia moja kati ya video wakiwa wanazungumza hapa.
Tumepokea kwa masikitiko sana video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mkuu wa mkoa wa Arusha akimdhalilisha mtumishi wa serikali kule Longido.
Iliyopo ni kwamba mmekwama kukamilisha kwa wakati kwa sababu lilikuwa ujenzi unahitaji utaalamu kidogo.
Ujenzi unahitaji utaalamu, ndio, sikatai.
Sogeza basi nani?
Niko
Unajua unaongea na wananchi eh?
ndio, ni kwa sababu
Auongee na mchumba wako hapa. Usifanye kama zile umekutana na mtu unataka kumposa. Ah, mimi na mke na ni mzuri. Ongea na wananchi.
sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kuna kipindi ambacho tulipitia kwenye mvua ikinyesha,
Weka microphone yako vizuri basi wewe.
mvua ikinyesha hawezi kuingiza gari site.
Unajua ngoja nikwambie. Hivi wewe unajua hawa ndio waliokuajiri?
Najua.
Mbona unafanyia dharau?
Mkuu wa mkoa sijafanyia dharau.
Sasa unaongea yani wewe sio kitchen party. Unaongea nao ni wale wananchi, hao ndio wanakatwa hela yao ya jasho, hawalali, wanatafuta, wanalipa pesa ili ulipwe.
Lakini sio tu kwamba ni mtumishi wa serikali, ni mama, ni mwanamke, ni mtu wa jinsia ya kike ambaye ni kama binadamu wengine, anapaswa kulindwa na kutodhalilishiwa utu wake. Maneno aliyokuwa anamwambia hayaendani na mtu ambaye unamheshimu, unayemuona ana thamani. Kwa hiyo tunakemea vikali tabia kama hizi, sio tabia njema hasa kwa watumishi wakubwa kama yeye katika ngazi ya mkoa, lakini vile vile hata katika jamii zetu. Tunapaswa kuwaheshimu wanawake, tunapaswa kuwaheshimu wasichana, kumheshimu kila mtu kwa sababu haki za wanawake ni haki za binadamu. Asante sana. Kwa hiyo tunapendekeza aombe radhi kwa Watanzania na pia aache tabia hiyo, kwa sababu ni tabia ambayo inatweza utu wa mwanamke na inazidi kumfanya harakati za siku zote za kutetea haki za wanawake zinapotea, kwa sababu tunakuwa tumewekeza katika kubadilisha tabia kwa muda mrefu, lakini viongozi kama hawa wanaturudisha nyuma, kwa sababu anatoa mfano gani kwa vijana wanaokua, anatoa mfano gani kwa watoto, anatoa mfano gani kwa viongozi ambao wanakuja baadaye. Kwa hiyo aombe radhi, lakini pia aache tabia hiyo, na viongozi wengine na wananchi wengine waache tabia kumdhalilisha mwanamke.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.